Wacha.
Iko kwa interview.
Serious?
Mhm.
Guy. We, ki syllabus inasonga haraka. We, Queen Obinna, mimi nilikuwa na joke. He, mimi sikujua atakuwa serious. Hebu rudi kwa mtu wako. Go back to your man. Yes. We, guy.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huyo ni Oga Obinna kwenye interview ambaye ameenda mbele na kuweza kusema kwamba hana kitu chochote kinaendelea kati yake na Queen Keke, na itakuwa pigo kubwa sana kwa Queen Keke ambaye hivi sasa anajiita Queen Obinna kwa sababu ni ukiangalia vyema kabisa na jinsi ambavyo comments ambazo Wakenya wanaziandika pale ambapo Oga Obinna walionekana huyu mwanadada walienda mbele na kusema kwamba huyu mwanadada ni kana kwamba amempenda sana Oga Obinna, na kulingana na this statement za Oga Obinna eti kwamba yeye hakuwa serious na kumwambia Queen Keke aweze kurudi kwa bwana yake Smiles Prince, inaonyesha kwamba Oga Obinna hayupo tayari kuweza kumkosea demu wa Facebook, na wengi wameenda mbele na kuchukulia hiki kitendo cha Oga Obinna kumkana huyu mwanadada na kusema kwamba it's a way ya kuapologize kwake demu wa Facebook na kusema kwamba he's so sorry, ila tu walikuwa akipiga content pale. Na mkikumbuka vyema kabisa like a few days ago demu wa Facebook alikuwa surprised na Oga Obinna zawadi expensive expensive pale, na demu wa Facebook aliweza kushare video pale social media na akaweza kusema "Thank you so much, my love", na inasemekana kwamba Oga Obinna ndiye aliweza kumpa hizi zawadi ndiposa aweze kumtuliza kimafikira na pia ajue ni yeye tu. Na with this new developments inaonyesha kwamba yenyewe Oga Obinna hataki kuharibu relationship ya kwake na demu wa Facebook kwa sababu ameinvest sana na hawezi taka kumkosea kwa sababu anajua mahali wametoka na yeye. Na this new development ni pigo kubwa sana kwa Smiles Prince girlfriend Queen Keke kwa sababu amerukwa na pia alikuwa ametoka kwa chali yake kwa sababu eti chali yake aliweza kumtoka pale na akachukua ring akadhani kwamba akienda kwa Obinna mambo yatakuwa sawa. Hivi sasa amekosa Obinna na pia atamkosa Smiles Prince kwa sababu hivi sasa huyu kaka ashasoma tabia ya huyu mwanadada. Ni mwanadada ambaye anapenda mihela pale, kulingana na comments ambazo Wakenya wamekuwa wakishare pale kwenye mitandao ya kijamii. And on the other hand itakuwa great win kwake Demu FB kwa sababu Wakenya wamekuwa wakitamani sana Oga Obinna na Demu FB waweze kuoana pale na kuwa chumba kwa sababu wanaendana na pia wanafahamiana, na pia kuna wakati ambapo kwenye Umbea Show Demu FB aliweza kusema kwamba yeye ni Oga Obinna. Hata kuna wakati ambapo aliweza kumintroduce kwa watoto wake so, na akasema kwamba hata Obinna aweze kuenda wapi, mwisho ataweza kurudi kwake na wataoana hata kama si sahihi ama hata ni kwa uzeeni.